Badala yake tunaona taa zinagongwa, lakini mwisho wa siku hatujui kinachoendelea, kwamba wale waliogonga wamekamatwa na wamelipa faini, hatujui.
Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara wameonyesha masikitiko yao ya kugongwa taa hizo mara kwa mara, hali inaonyesha uendelevu wa mradi huu kukoma, huku ikielezwa kuwa mpaka sasa jumla ya taa 5 zimegongwa.
Lakini kitu ambacho nakiona ni kwamba zimegongwa taa na wamekamatwa wahusika, na magari mengine tuliyaona yako pale polisi, lakini hatujaweza kujua utaratibu ukoje kwamba baada ya wale waliogonga zile taa, je, wamelipishwa faini? Na kama ni faini, je, zile taa zilizogongwa zinarudishwa mahali ambapo zilikuwa zimegongwa zikawekwa nyingine au vipi?
Hili ni jambo zuri sana kwa serikali kutuletea taa ili mji wetu uweze kuwa salama, lakini serikali imeshindwa kutekeleza majukumu kutokana na kutokusimamia mradi wa taa ambao umeletwa ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunalia sana na serikali ambayo yenye dhamana na hizo taa na barabara iliyopo hapa mjini.
Taa zinatusaidia sisi kutulinda, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama sisi bodaboda tunakutana na watu wa aina tofauti tofauti. Zinapokuwepo taa hizo barabarani zinatusaidia kutambua huyu ni nani, huyu ni nani. Lakini zinapokuwa taa hizo hazipo barabarani, hatuwezi kujua saa nyingine ni nani ametufanyia tukio.
EATV tumelazimika kuwatafuta TANROADS mkoa wa Manyara ambao ndio wenye jukumu la ulinzi wa taa hizo, na hapo anasema
Lakini kwa kweli ni changamoto na tunazikuta kote huku Babati, Mererani, lakini kwa Kiteto imekuwa too much sasa. Imezidi kulinganisha na maeneo mengine.
kuhusu gharama na hatua zinazoendelea kuchukuliwa mara kwa mara mara taa hizo zinapogongwa. Hapa anasema
Taa moja inakosti milioni 4.5 mpaka milioni 5. Kwamba serikali inatumia gharama kubwa kuboresha na kuweka miundombinu hiyo, lakini sasa anapotokea mtu akaharibu au akaihujumu, anahujumu watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo ni kutoa wito kwa watumiaji wa barabara na hasa madereva wa vyombo vya usafiri kuwa makini na kujaribu kuwa na ile sense of ownership kwamba kile kitu tunachokiweka au serikali inachokiweka pale ni cha kwao pia.
ni mwendelezo wa taa kugongwa hapa Kiteto, na hii ni kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimetajwa hivi sasa. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chomvi.